Kwa taarifa ambazo ninazo, Diarra zimekuja ofa nyingi sana mezani kwa Andrew Mtime kutoka katika nchi mbalimbali, mataifa mbalimbali, especially Arabuni pamoja na Ufaransa. Yanga anazo option mbili. Option ya kwanza ni kumrekebishia mkataba wake, lakini pia kuhakikisha kwamba anapata maslahi bora ili aweze kubaki. Lakini option ya pili ikishindikana ni kumuuza. Na katika hayo yote mawili, mojawapo likitokea, hasa ile la kumuuza, Yanga tayari wameshajipanga, wanazo option mbili za magolikipa ambao tayari wameshaweka katika rada zao. Golikipa wa kwanza ni golikipa wa timu ya taifa ya Nigeria, lakini golikipa wa pili ni golikipa wa timu ya taifa ya Cameroon, ya Congo. Hawa wote wawili wapo katika mazingira ambayo wanaweza wakawachukua na wakawapata kutokana na kile ambacho wanakitaka. Lakini niseme tu, inaweza isiwe bora sana kumkosa Diarra kwenye milingoti ya Yanga, lakini inafika sehemu mpira ndivyo ulivyo, huwezi kutengenezea njia tofauti na uhalisia uliopo. Kwa hiyo na injinia anachopambana ni kumtaka ama kuendelea kumuomba kwamba amalizie msimu huu, alafu msimu ujao kila atakayemtaka anaweza akamchukua, ili wapate muda wa kupata kipa ambaye watakaa naye kwa muda mrefu, lakini pia wafanye survey vizuri. Lakini option wanazokuwa nazo kwa haraka sasa hivi ni hizo mbili, na ndio maana umeona ameenda mtu kama Masalanga. Masalanga ameenda Yanga kwa sababu moja kubwa, Khomeini hata kuwa fit kucheza kwa muda mrefu sana, na Yanga hawezi kwenda kimataifa akiwa na magolikipa wawili tu, lazima muongeze golikipa mwingine. Kwa hiyo wamemuongeza Masalanga ili achukue nafasi ya Khomeini aweze kupambana yeye, maamini Msheri, Masalanga na Diarra wapate training kwa ajili ya kuibeba bendera ya Yanga. Ndio huyo mchezaji ambaye anataka, anacheza Chipos kama sikosea South Africa.
Ndio.
Yes, ndio huyo ambao wanamtaka. Na
Simba sio kwa mhitaji.
kwani Simba hawakumhitaji Okello? Simba hawakumhitaji Okello?
Bali muhitaji.
Simba hawakwenda kumfuata Okello? Nani anaye Okello sasa hivi? Si Yanga?
Kwa hiyo hata hili kama Diarra ataondoka
Good governance. Inawezekana. Inawezekana asilimia kubwa tu. Na mtu ninayezungumza naye ni mtu ambaye ananipa details za ndani.
kwamba Yanga wameanza fukunyu fukunyu.
Fukunyu fukunyu la kutafuta golikipa ambaye chochote kikitokea kwa Diarra. Unajua Yanga sasa hivi wamefika katika ile level ambayo hawataki kukutwa na surprise kama zinazowakuta ya Simba. Kwamba mtu anataka aondoke, basi akishaondoka mnaanza kulia kama yatima mtoto ameachwa na wazazi wake. Kitu ambacho sio sawa, kwa sababu kuuza kwa mchezaji ama kuondoka kwa mchezaji sio jambo la hafla, ni mchakato. Kwa hiyo Yanga wanaanza kujipanga maisha bila Diarra
Na kama Yanga nafasi ya djiguidiara,
kwa sehemu kubwa sana. Kwa sehemu kubwa. Anaweza asiwe mzuri sana miguuni kama alivyokuwa Diarra, lakini ana uwezo mkubwa wa kuisaidia klabu ya Yanga hasa katika defensive.
itakuwa rahisi Yanga kumpata.
Rahisi sana. Yanga ni klabu kubwa barani Afrika sasa hivi.
Kumbuka kaonyesha umahiri mkubwa, kama ofa ambazo anazipata Diarra na yeye atazipata pia bila shaka, na huenda Yanga kumpata
Kaonyesha umahiri mkubwa, lakini atazipata. Lakini sasa mwisho wa siku kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hawakuelewa, indiscipline. Kuna sehemu fulani kidogo kama aliharibu CV yake baada ya kuwatukana mashabiki kwa kuonyesha alama ya vidole vya kati wakati wamechukua taulo lake.
baada ya kushua ndizi ama.
Walichukua taulo lake. Kwa kidogo, unajua wenzetu huwa wanachukuaga na wanaangalia vitu vingi. Huku kwetu akija anakutana na kina Nyoso, maisha yataendelea kama kawaida.
Kwa hiyo nidhamu kwetu hiyo aliko
Ipo, lakini sasa mwisho wa siku kuna namna ambavyo unaweza ukazimaintain tu. Si ni tempa ya mchezo. Kwa hiyo bado wanao nafasi nzuri na Yanga wanaweza wakamchukua. Kwa hiyo katika hizo option mbili hapo, kama Diarra akiondoka, basi mmoja katika hawa wawili
na Diarra ofa zipo,
za kutosha. Yaani kwenye meza ya Andrew Mtime kama kuna faili limejaa, basi ni faili la ofa za Diarra kuliko hata faili la marejesho ama ya mishahara ya wafanyakazi.
Yanga wanaumiza kichwa na ataondoka.
Yanga wanaumiza kichwa. Kuondoka kwa Diarra ni kama kuondoka kwa Aziz Ki ambapo kulikuwa hakuwezi kuzuilika. Ni swala la muda tu. Ila kwa ninavyomfahamu Engineer Hersi, kama hajapata mbadala wa Diarra, hawezi kumwachia Diarra akaondoka kirahisi, kwa sababu anajua namna ya kuishi na wachezaji na kuzungumza nao.
Kwa kiuhalisia kwa
Yanga hawataki kukutwa na jambo lolote la kushtukiza ama surprise, kama ambavyo sasa hivi Simba wanatafuta mbadala wa Jean Charles Ahoua, as if kama ni swala ambalo limekuja kwa kuwashtukiza.
Simba kwa Yanga hawataki hiyo.
Yes. Hawataki hizo habari kabisa. Yanga hawataki hizo habari kabisa. Ndio maana siku ambapo walikuwa wanamtoa, kwa mfano kama sasa hivi Simba wanamtoa Mukwala, sio?
Wameleta striker gani?
Wapo.
Wapo eh? Sawa. Joshua Mutale Budo anaondoka. Nani kaja?
Si usajili ushaanza tayari, ushaanza kutangaza.
Ushaanza eh?
Kuna yule kiungo mshambuliaji katangaza tayari.
Sawa. Sawa. Mimi ninachokisema ni kitu kimoja tu. Wacha mvua inyeshe, tutajua panapovuja.
Fanikiwa kumpata walikoma wapi? Kama
Walikwama kama ambavyo walikwama kwa Okello. Kama ambavyo walikwama kwa Okello. Yanga anasafiri injinia. Nyinyi huku mnatuma madalali. Ni ngumu. Injinia akifika amenyooka kama reli ya SGR. Ninamtaka Okello, nina kiasi hichi. Biashara inafanyika haifanyiki. Huyu ni mchezaji bora, mchezaji mzuri, anafaa kuwa katika klabu bora barani Afrika, Yanga Afrika. CEO mwenzangu, tajiri mwenzangu, rais mwenzangu, naomba unipe huyu mchezaji nikamkuze, alafu auzwe kwa gharama kubwa huko Ulaya anapotaka kwenda. Shabiki yote ambaye anaupokea tofauti usajili wa Masalanga, wenyewe wanapenda kumuita our own Buffon.
Hawa?
Own Buffon. Kama unamjua Buffon vizuri, goalkeeper wa timu ya taifa ya Italy na timu ya taifa ya Juventus. Buffon, mwamba kweli kweli. Yanga wamemsajili Masalanga kwa sababu Khomeini atakuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu. Inawezekana msimu wote asionekane kutokana na majeraha ambayo anayo. Kwa Yanga hawakutaka kucheza kamari ya aina yoyote ya kwenda na magolikipa wawili ama na golikipa wa under 20. Wameamua kumchukua Khomeini, na advantage waliokuwa nao wamemchukua Khomeini ambaye ni Mtanzania, ambaye ametoka kupata experience na exposure kubwa AFCON kwa mashindano makubwa. Yona Amos anataka akienda katika klabu yoyote kati ya Simba au Yanga acheze. Ndio maana nikawaambia Simba wana uwezo wakamchukua Yona Amos, atawasaidia kwa sababu Yona Amos akifika Abel atakaa benchi, Yona Amos ataanza. Muda ukifika wakati tayari ameshachanganya, au wengine wakija watakuja kugombania namba. Amos atakuja kukaa benchi. Sasa mbona Amos aisha nyooka toka siku nyingi? Kwani attempt za Yanga kumtaka Amos na Simba ni zimeanza leo? Ni kwa sababu wanaweka vigezo, nataka nikija katika timu sitaki kuwa yani sitaki kuwa chaguo la pili. Nataka nikifika nianze.
Kikwazo ni hicho.
Kikwazo ndio hicho tu. Na sasa hivi kwa Simba anaweza akaenda akaanza. Kimataifa ipi unayozungumzia wewe? Simba kimataifa ndio kukamilisha ratiba, amesharudia tena. Kwa hiyo Yanga wako
Kwa hiyo Hashimu, kama Yanga atamuuza Djiguidiara angewafaa.
Yona Amos asingewafaa kimataifa.
Sasa kwa nini Simba wafai?
Sasa wanashiriki mashindano ya ndani. Na kwa sababu atampa muda wa kutosha, atakuwa na mwalimu na exposure atakayoipata, atafika katika climax.
Si wapo
Wewe una imani kwamba Simba anatoboa kimataifa?
kwenye mpira inawezekana lolote.
Kwenye mpira inawezekana. Naomba mimi leo niwe kinyume na mpira unaowezekana, kwa sababu mpira hauchezwi chumbani, unachezwa hadharani. Kwa Simba hile iliyocheza jana na Mtibwa haitaambua pointi hata moja katika mashindano ya kimataifa.
Kwa Simba ile
Iliyocheza na
haita
ambua pointi hata hii moja kimataifa.
leo tarehe ngapi?
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu nyingi zinazoendelea, usiache kulike, kucomment na kusubscribe YouTube chaneli yetu HN Digital.